Moja kwa moja kutoka Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara ambapo tunakuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Maria Baso, salia nami. Na katika habari za kitaifa hii leo, wabunge Josephat Gwajima wa Kawe, Jerry Silaa wa Ukonga na mbunge wa kuteuliwa Humphrey Polepole wamehojiwa na kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM kufuatia tuhuma mbalimbali zinazowakabili. Taarifa ifuatayo inaelezea zaidi.
Gwajima na Silaa wanahojiwa na kamati hiyo huku tayari wakiwa wanatumikia adhabu ya kutohudhuria mikutano ya miwili ya bunge waliopewa baada ya kukutwa na hatia ya kusema uongo na kutoa kauli za kulizalilisha bunge. Gwajima na Silaa wanahojiwa na kamati hiyo huku tayari wakiwa wanatumikia adhabu ya kutohudhuria mikutano miwili ya bunge waliopewa baada ya kukutwa na hatia ya kusema uongo na kutoa kauli za kulizalilisha bunge. Gwajima alikutwa na hatia kufuatia kauli zake kwamba baadhi ya viongozi wa serikali wameongwa ili waruhusu chanjo ya korona. Gwajima alikutwa na hatia kufuatia kauli zake kwamba baadhi ya viongozi wa serikali wameongwa ili waruhusu chanjo ya korona, swala lililotafsiriwa kuwa ni kusababisha migongano kati ya bunge na serikali. Silaa alikutwa na hatia kwa kusema kuwa wabunge hawalipi kodi, jambo lililotafsiriwa kuwa ni kudhalilisha hadhi ya bunge na kuchonganisha mihimili pamoja na wananchi. Wabunge hao wote kutoka mkoa wa Dar es Salaam wamefikia kwenye ofisi za CCM mjini Dodoma kwa ajili ya mahojiano na kamati ya maadili ya chama inaongozwa na mwenyekiti Hassani Mtenga, na kabla ya kuingia kwenye mahojiano wameonekana wakiwa wamekaa pamoja na kubadilishana mawazo. Kwa upande wake mbunge Polepole amefika ofisini hapo na alipoulizwa na wanahabari kuhusu tuhuma zinazomkabili amesema hicho ni kikao cha ndani na kwamba wenye mamlaka ya kueleza tuhuma hizo ni chama chenyewe.
Kikao cha maadili ni kikao cha ndani, kwa taarifa zote zitatoka kwa utaratibu wa chama. Nawashukuru sana, asante sana.
Baadaye mbunge Gwajima alionekana akitoka ndani ya ukumbi wa mahojiano, lakini hakuwa tayari kuzungumza na wanahabari na kisha kuingia kwenye gari na kuondoka. Asia Humudi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, serikali imesema kuwa wanafunzi wote waliodahiliwa katika vyuo vikuu nchini waliokidhi vigezo vya kupatiwa mkopo watapatiwa mikopo hiyo katika mwaka huu wa masomo. Grace Isaac anakuja na mkusanyiko wa taarifa hii.
Amesema hayo bungeni jijini Dodoma Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga katika kipindi cha maswali na majibu kufuatia swali kutoka kwa mjumbe kuhusiana na wanafunzi wote kupata mikopo licha ya shule walizotoka.
Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo inayotolewa na serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu inaongozwa na Sheria ya Bodi ya Mikopo sura namba 178 ambayo inaeleza kuwa walengwa wa mikopo hiyo ni wahitaji. Kwa sasa uhitaji wa mwanafunzi hupimwa kwa kuchambua taarifa zinazowasilishwa wakati wa maombi ya mkopo, zikiwemo gharama za masomo ya sekondari au stashahada. Uchambuzi huu hutumia king'amua uwezo ambacho tunaita means testing tool, ambacho hubaini kiwango cha uhitaji cha muombaji mmoja mmoja ukilinganisha na mwingine. Aidha, uhitaji wa mnufaika unatumika kuamua kiasi anachopangiwa kulingana na gharama ya shahada aliyodahiliwa. Baada ya uchambuzi linganishi, waombaji hupangiwa mikopo kulingana na uhitaji wao. Katika mwongozo, vigezo na sifa za kunufaika na mikopo ya elimu ya juu, hakuna kigezo mahususi cha shule aliyosoma mwombaji ama mnufaika.
Pia naibu waziri amefafanua utolewaji wa mikopo kwa wanafunzi ambao wazazi wao ni wastaafu wa utumishi wa umma na kueleza mpango na bajeti iliyopangwa na serikali ili kuwapatia mikopo wanafunzi waombaji.
Swala la Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu waombaji wa mikopo ambao wazazi wao wamestaafu katika utumishi, serikali inaamini utaratibu wa sasa wa kutambua na kuwapangia mikopo wahitaji wanaotoka katika familia zisizo na uwezo wa kumudu gharama za elimu ya juu kwa watoto wao unajitosheleza. Hata hivyo, serikali ipo tayari Kuendelea kupokea maoni ya namna ya kuboresha zaidi utaratibu huu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tulivyoeleza katika bajeti yetu wakati tunapitisha katika bunge la bajeti kwamba bajeti ya bodi ya mikopo imeweza kupanda kutoka bilioni 464 mwaka 2021 mpaka bilioni 570 mwaka 21/22. Na kwa hali hiyo basi wanufaika wa bodi watapanda kutoka 149,000 wale ambao walinufaika katika kipindi kilichopita mpaka kufika 160,000 katika mwaka 21/22.
Mlimani TV.
Mawakili na wanasheria wanawake wameaswa kushughulikia kwa wakati kesi za masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na kuondoa dhana ya mfumo dume katika kushughulikia masuala hayo. Mwanahabari wetu Neema Mlai na undani wa taarifa hiyo.
Hayo yanazungumzwa ikiwa ni mwanzo wa mafunzo ya mawakili na wanasheria wanawake juu ya namna ya kushiriki katika kusimamia kesi za kijamii kwa haki, ambapo mafunzo hayo yanatolewa na Mtandao wa Haki za Binadamu Tanzania, yani THRDC. Akizungumza, Bwana Leopold Mosha ameeleza kuwa kuna haja ya mafunzo hayo kutolewa kwa mawakili wanawake, kwani kumekuwa na idadi finyu ya mawakili wanaoshughulika na kesi hizo.
Wanawake ambao wanatetea kesi zenye maslahi kwa umma wamekuwa ni wachache zaidi. Wamekuwa ni wachache zaidi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumekuwa na tatizo kubwa la uwepo wa wanasheria na mawakili wachache ambao wanatetea haki za binadamu au pengine ambao wanasimamia kesi zenye mkakati kwa umma. Lakini pili, wanawake ambao wanahusika kwenye kusimamia kesi hizo, mawakili wanawake wanaohusika kwenye usimamizi wa kesi hizo umekuwa ni mdogo. Sasa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania umekuwa sasa ukitoa mafunzo kwa kushirikiana na wadau wengine. Huko nyuma yamefanyika mafunzo mbalimbali kushirikiana na Tanganyika Law Society na mashirika mengine ambayo yanafanya kazi kama hizo, kutoa mafunzo kwa mawakili ili waweze kufanya kazi zao vizuri na kusimamia kesi hizo.
Sawia na hilo, Jaji Joaquin Dimelo ambaye ni mgeni rasmi katika mafunzo hayo ameeleza ni kwa namna gani wanawahamasisha mawakili wanawake kushiriki katika kesi za maslahi kwa umma.
Nadhani kwanza tu ile sisi kuwa role models kwamba we are judges and we are there, tayari ni hamasa kubwa kwa wale ambao wanafikiria wana umuhimu wa kuwa katika nafasi hizi za utetezi. Lakini ukumbuke kwamba kazi yetu sisi sio kutetea. Kazi yetu sisi ni kufanya maamuzi. Na ndio maana taasisi kama hii sasa inachukua jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba kuna idadi nzuri ya wanawake, na nadhani mmeona out of 3000 and then very few ndo wanakwenda kwenye public interest litigation. Lakini pia itatoa nafasi ya kujiuliza kwa nini wanawake wanasheria au mawakili hawajajikita sana katika nyanja hii. Nadhani hadhara hii, muktadha huu utatusaidia pia kupata majibu. Lakini kama nilivyosema, sisi tuna chama chetu cha majaji na mahakimu wanawake Tanzania kinaitwa TAWJA. Sisi tumejikita katika kuwezeshana kiweledi sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kusaidia uelewa wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Tunawafunza mahakimu, tunawafunza mapolisi, tunawafunza social workers pamoja na religious leaders.
Neema Mlai, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na asante sana Neema Mlai kwa taarifa hiyo. Na kufuatia wimbi la ugonjwa wa korona ulioikumba dunia na kudhoofisha biashara mbalimbali, kampuni ya World Logistics imeanzisha huduma za kusafirisha mizigo kutoka sehemu mbalimbali duniani na kufikisha mpaka kwa mteja bila yeye mwenyewe kulazimika kusafiri. Revocatus Thomas na mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Wakizungumzia huduma hiyo, mkuu wa kitengo cha masoko wa kampuni hiyo Agnes Daniel amesema kuwa kuwepo kwa huduma hiyo kutasaidia kupunguza gharama mbalimbali zikiwemo za kulipa hoteli na kuwekwa karantini.
Tunajua kwamba sekta nyingi za biashara pamoja na sekta zingine mbalimbali zimeathirika sana na ugonjwa wa COVID, na ndio maana kama kampuni tumeguswa sana na swala hili. Tumekuja na suluhisho ambalo litasaidia wafanyabiashara hasa katika sekta za usafirishaji. Suluhisho hilo tulilokuja nalo ni huduma ambayo kidogo iko unique sana, inaitwa huduma ya cargo pickup ama huduma ya kuchukua mzigo sehemu yoyote ile duniani Katika nchi mbalimbali za nje huko, uchukuaji wa bidhaa imekuwa ni shida kidogo. Ndio maana tumekuja na hilo suluhisho ili kusaidia wafanyabiashara waweze kupata mizigo yao kwa wakati na kwa urahisi. Kwa mfano, wafanyabiashara wakiwa wanaenda huko nchi za nje, kunakuwa kuna kuwekwa karantini ama huduma za hoteli kuwa juu, yani na kero mbalimbali nyingi sana. Na hii COVID ndio imeenda kuharibu zaidi. Kwa hiyo sasa sisi tumeona tuwasaidie kwa namna ya kipekee sana kupitia huduma hiyo ya Cargo Pickup. Ndio maana tumewaita ili mtusaidie kuifikisha kwa jamii ili wajue kwamba huduma hii ipo, inapatikana katika kampuni yetu na wanaweza wakaiaccess kwa urahisi zaidi. Tunavyosema cargo pickup ina maana kwamba kwa mfano una mzigo wako labda tuseme Malaysia, unaona unachotakiwa kufanya wewe ni kutupatia location Malaysia, labda sehemu gani exactly, na huo mzigo ni nini hasa.
Vilevile, katika kuhakikishia wananchi usalama wa mizigo yao na kuepuka usafirishaji mizigo haramu, kampuni hiyo imeweka msisitizo kwenye taarifa sahihi za mizigo zinazotolewa na wateja.
Rahisi sana, ni kutupa sisi taarifa sahihi za mzigo, lakini pia taarifa sahihi za supplier, kwamba supplier wake yuko wapi na mzigo wake ni wa aina gani, una description zote za mzigo na ni wa gharama kiasi gani. Akishafanya hivyo, akishatupa hizo taarifa, sisi kuanzia hapo ndio tutakuwa tunadili na hilo na huo mzigo wake, kuhakikisha kwamba mzigo umekuwa umeingia kwenye meli, kama utakuja kwa meli au kama ni kwenye ndege umeingia, then tutahakikisha umekuja. Kama unakuja kwa unashukia bandarini, maana tutahakikisha umeshuka, tutafanya clearance, tutamfanyia delivery hata kama yuko mkoani, tutafanya delivery popote, yani hata kama yuko mkoani, maana anatupa tu zile taarifa, yeye anakaa na relax anasubiri.
Revocatus Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekemea vitendo vya watu kujichukulia sheria mkononi, ikiwemo kuwapiga na kuwasababishia vifo watuhumiwa wa makosa mbalimbali. Wametoa maoni hayo kufuatia ripoti ya jeshi nchini kubainisha kuwa takriban watu 300 wameuawa tangu Januari hadi Agasti mwaka huu kutokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi. Mwanahabari wetu Mariam Bunu na mkusanyiko wa taarifa hiyo.
Wakizungumza na Mlimani TV, baadhi ya wakazi hao wamesema vitendo hivyo havipaswi kufumbiwa macho na badala yake wananchi wanapaswa kuviachia vyombo vya dola likiwemo jeshi la polisi kushughulikia watuhumiwa.
Angazia kwenye swala labda la kuiba. Kuiba sio swala zuri. Yaani kuiba hakuna kitu ambacho kwa wote kinachukiza kuiba, lakini mtu anapochukua hatua kuja kumkatisha mwenzie uhai, kuua, swala hili linakuwa sio zuri kabisa. Kwa sababu sio kama anatetea wezi, lakini unapodiriki kutaka kumuua binadamu mwenzio kwa sababu ya kitu fulani, na muda mwingine unakuta mtu anakuta tu kwa sababu anapigwa mwizi, basi ajue alichoiba naye anashiriki, anapiga mpaka mtu anakufa. Kusema kweli sio vizuri. Sisi kama kazi zetu hizi tunapata changamoto hizo, tunaibiwa sana, umeona. Lakini mimi siafiki kitendo cha kumpiga binadamu mwenzio mpaka kumuua. Naamini kila serikali na sheria zake. Tukija kwenye upande wa sheria, kuna sheria za ambazo mtu akiiba labda anatakiwa afanywaje mpaka ahukumiwe. Na hata tukija kwenye mambo ya dini, yani dini, ukija sheria za serikali hakuna sehemu ambayo iruhusu mtu mpaka auliwe. Kwa hiyo mimi siafiki kuchukua sheria mkononi.
Raia naona sio swala zuri wala sio sawa, kwa sababu mtu ameiba na vile vile unakuwa hakuna ushahidi, na vile vile hata kama kuna ushahidi, kuna vyombo husika ambavyo vinaweza vikatoa hiyo hukumu baada ya kufanya uchunguzi. Na vile vile hata kwa itikadi ya imani zetu haturuhusiwi kufanya jambo kama hilo.
Aidha, wakazi hao wameviomba vyombo vya dola kushughulikia kikamilifu kesi za uhalifu ili watuhumiwa wachukuliwe hatua badala ya kuachwa, hali inayosababisha wananchi wakose imani.
Kudhibiti ni kwamba kwanza jeshi la polisi liwe rafiki na watu, na majeshi ya polisi mengi ninavyoamini wanawajua watu wao, vibaka wote ni wanawajua watu wao. Yani wasambaze tu askari wengi, askari jamii ambao wanakuwa hawana nguo zile za kiaskari, wanakuwa karibu na wanajamii. Baada ya kujua kabisa huyu ana tabia za mwizi, kabla hajafanya tukio la wizi anakamatwa, anakuwa ameepusha mambo mengi.
Mama Samia Suluhu alisema maaskari mnakamata pikipiki mnawatoza bei kubwa ya faini 30,000. Mama akasema ipunguzwe.
Akapunguza mpaka kwenye shilingi 10,000. Lakini mimi mwisho wa siku, mwisho leo nimekamatwa, nimeambiwa nitoe shilingi 50,000. Asubuhi ya leo nimekamatwa, tangu asubuhi nimekaa kituoni, nimekutoa ndugu zangu, nimetoa shilingi 50,000 nimetoka. Kwa maana kile kinachoongelewa sicho kinachofuatishwa na serikali. Yaani kwa ufupi, serikali ilikuwa juu ifanye kazi kubwa sana. Bado kuna chini huku kuna matatizo makubwa sana yapo. Tena watafute njia ya kuweza kuyaibua matatizo ili wapate kupata mafanikio wao.
Mariam Bunu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Mariam Bunu kwa taarifa hiyo. Na sasa ni wakati wa taarifa za kimataifa. Maafisa 6 wa polisi nchini Kenya wamefunguliwa mashtaka ya mauaji kutokana na vifo vya ndugu wawili wakati wakiwa kizuizini kwa tuhuma za kukiuka amri ya kutotoka nje kutokana na janga la corona. Mwanahabari wetu Frank Shihulia na mkusanyiko wa taarifa za kimataifa.
Maafisa hao waliofunguliwa mashtaka walifikishwa mahakamani huku wamefunikwa nyuso zao. Wawili kati yao ni wanawake na wote walikanusha mashtaka na kuamuliwa wabaki rumande hadi Septemba 22 ambapo shauri la dhamana litakaposikilizwa. Ndugu hao wanaodaiwa kuuawa ni Benson Njiru mwenye umri wa miaka 22 na nduguye Emmanuel Mtula Ndingwa mwenye umri wa miaka 19 walioonekana mara ya mwisho Agasti mosi pale walipokamatwa na polisi kwa tuhuma za kuwa nje wakati wa kefu baada ya saa 4 za usiku. Miili hiyo ilipatikana siku mbili baadaye kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha mji wa Embu kwa mujibu wa wanaharakati wa haki za kibinadamu. Hata hivyo, polisi wamedai kwamba wawili hao waliruka kutoka kwenye gari lao, madai ambayo yamekanushwa vikali na wanafamilia pamoja na wanaharakati. Kwingineko, afisa wa afya nchini Colombia Nesari Mercado amesema aina mpya ya kirusi cha corona maarufu kama M kiligunduliwa nchini humo mwezi Januari, ndicho kinachosambaa zaidi nchini humo na kinahusika na wimbi baya zaidi la janga la corona. Afisa huyo ameiambia redio moja nchini humo kwamba kirusi hicho kinahusika na wimbi kali la tatu la maambukizi ya uviko 19 kati ya mwezi Aprili na Juni. Wakati wa kipindi hiki imekuwa ikiripoti takriban vifo 700 kila siku. Karibu theluthi mbili ya vipimo vinavyofanywa kutoka kwa watu waliofariki vilionyesha waliambukizwa na kirusi hicho. Siku ya Jumanne, shirika la afya duniani WHO limesema kirusi hicho kina mabadiliko yanayoonyesha hatari ya kuishinda nguvu chanjo na kwamba utafiti zaidi unahitajika ili kukielewa. Na shirika la biashara duniani WTO limeipa ushindi Marekani katika uamuzi wa mzozo kati yake na China kuhusiana na ushuru wa vifaa vya nishati ya jua ambao Washington iliweka kama sehemu ya vita vya kibiashara kati ya mataifa hayo. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump aliidhinisha ushuru mkubwa kwenye paneli za umeme wa jua Januari 18 ili kulinda watengenezaji wa Marekani na kuzusha malalamiko kutoka China, Korea Kusini na upinzani kutoka sekta ya nishati ya jua ya Marekani. Beijing imeiomba WTO kuunda kamati ya mizozo kuamua iwapo ushuru wa Marekani ulikiuka sheria ya biashara ya kimataifa. Na katika uamuzi wake, kamati hiyo imesema imekataa madai ya China. Hatua ya Trump kuweka ushuru huo ilikuwa moja ya hatua ya mwanzo katika vita vya kibiashara kati ya Marekani na China ambavyo vilitulizwa na mapatano yaliyosainiwa mapema 2020 kati ya mataifa hayo mawili yanayoongoza kiuchumi duniani. Nikiripoti kutoka meza ya habari za kimataifa, mimi Frank Shihulia, Mlimani TV.
Mwisho wa habari za kimataifa. Mapumziko mafupi, tukirejea tunarejea na habari za burudani na michezo. Salia nasi.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Naam, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi na sasa ni wakati wa viwanjani. Na katika michezo hii leo, mabingwa wa soka nchini klabu ya Simba wameanza kuuza jezi zake zitakazotumika msimu ujao wa ligi pamoja na katika michuano ya kimataifa. Mwanamichezo wetu Kilian Sullivan ana mkusanyiko wa taarifa za michezo.
Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu afisa habari wa klabu hiyo ndugu Ezekiel Kamwaga amesema wiki ya Simba yenye kauli mbiu ya One Team One Dream, twendeni wenye nchi, itaanza rasmi tarehe 13 ya mwezi huu na kufikia kilele chake siku tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akiweka bayana viingilio katika siku hiyo.
Tuna viingilio vya aina nne mwaka huu. Kiingilio cha kwanza ni kule tunaita mzunguko. Mzunguko. Kwenye mzunguko washabiki wataolipa mzunguko wanalipa shilingi 5,000. Mwaka jana ilikuwa 7,000, mwaka huu tumezingatia vitu vingi, tumeweka shilingi 5,000. Halafu kuna VIP BNC itakuwa shilingi 20,000. Halafu VIP A shilingi 30,000 na ile platinum tutaweka shilingi 200,000. Programu ya Simba Week. Simba Week inaanza tarehe 13 mpaka tarehe 19 ambapo kuna Simba Day. Kuna orodha ya matukio mbalimbali ambayo tumeyaweka, na kwenye hayo matukio ambayo tumeyaweka tutasema moja moja lini na lini linafanyika kupitia Simba App, lakini kwa sasa niseme Simba Week inaanza tarehe 13 mpaka tarehe 19. Slogan ya Simba Day mwaka huu, ile theme ya Simba Day mwaka huu. Mwaka huu tunakwenda na slogan ambayo tunasema Simba Day 2021, one team one dream. One team one dream.
Klabu ya Simba ipo kwenye maandalizi ya msimu ujao na inatarajia kuzindua jezi zitakazotumika kwa ajili ya msimu huo siku ya kesho, japokuwa zoezi la uuzaji wa jezi hizo umeshaanza hii leo.
Price ya leo. Jana usiku, juzi usiku, tangu tufanye press ya juzi ya kutangaza mauzo ya uzinduzi wa jezi za Simba, tumepata maombi mengi kutoka kwa watu. Watu wanataka jezi. Jana usiku nilikuwa nazungumza na mchezaji wa zamani wa Simba Athumani Machupa, yuko Sweden. Anasema jezi lini? Maombi kwa viongozi, maombi kwenye matawi, maombi kila sehemu, watu wanataka kupata jezi za Simba haraka inavyowezekana. Demand imekuwa kubwa. Na kwa niaba ya uongozi niseme tumehemewa. Tumehemewa, mahitaji yamekuwa makubwa. Kwa hiyo sasa hivi natangaza kwamba jezi za Simba zinapatikana kuanzia saa hivi ninavyotangaza huu mkutano. Katika maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima. Ukienda sasa hivi unapata jezi yako ya Simba unainunua.
Kiliani Silivini, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa ni wasaa wa dira ya michezo, ambapo michezo mbalimbali ya kufuzu kombe la dunia mwakani imeendelea na timu za mataifa mbalimbali zikianza kusaka alama muhimu katika hatua za makundi barani Afrika na Ulaya. Mohamed Shomvi na taarifa zaidi.
Dira ya michezo kimataifa na ianza katika bara lililotukuka Afrika, tukishuhudia hapo jana viwanja mbalimbali vilitaabika kwa michezo mingi ya kusaka nafasi kushiriki kombe la dunia mwakani itakayofanyika hapo nchini Qatar. Matokeo mbalimbali ya michezo ya kufuzu kombe la dunia yalitamatika baada ya vijana wa Tanzania kuilazimisha sare ya goli 1-1 timu ya DRC, wakati majirani zetu Kenya na Uganda wakitoka suluhu bila kufungana, huku Namibia akitoa sare ya goli 1-1 dhidi ya vijana wa Kongo. Morocco wao walishinda goli 2-0 dhidi ya Sudan, Nigeria akiruhusu kufungwa nyumbani idadi ya goli 2-0 dhidi ya Burkina Faso, naye Madagascar akiruhusu kufungwa goli 1-0 dhidi ya Benin. Na karamu ya magoli ilipatikana katika mechi iliyowakutanisha Algeria kuwaadhibu Djibouti goli 8-0. Michezo hiyo itaendelea leo ambapo vijana wa Mauritania watawaalika Zambia, Tunisia wao watakipiga dhidi ya Equatorial Guinea, Nigeria watavaana na Liberia, Mozambiki akikutana uso kwa uso na tembo wa Afrika Ivory Coast, Cameroon wao watacheza dhidi ya Malawi, na Zimbabwe akikutana na vijana wa Nelson Mandela South Africa, wakati Ghana wao watamaliza dhidi ya Ethiopia. Kwa upande mwingine wa matokeo barani Ulaya, wababe wa Euro 2021 Italia walilazimika kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Bulgaria, wakati wajukuu wa Queen Elizabeth England wakigawa dozi kwa Hungary ya goli 4-0, Belgium akifanikiwa kumning'iniza Estonia goli 5-2, naye Sweden akimzalilisha Uhispania goli 2-1. Tukiachana na masuala ya kufuzu kombe la dunia, tunahamia kwa upande wa klabu ambapo mashetani wekundu Manchester United baada ya kumsaini mchezaji wake wa zamani Cristiano Ronaldo hatimaye wamefikia mwafaka wa kumrudishia jezi namba 7 aliyokuwa akiitumikia kwa miaka 12 iliyopita. Jezi hiyo imekuwa ikitumiwa na striker wa timu hiyo wa sasa Edinson Cavani, huku akionyesha heshima kubwa kwa Ronaldo kwa kukubali kurudisha jezi hiyo na yeye kurudi katika jezi namba 21. Taarifa hiyo inanipa wasaha kutamatisha dira ya michezo katika anga la kimataifa. Ni mimi mtangazaji wako Mohamed Shomvi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Dira ya michezo inatutamatishia Dunia Duara siku ya leo. Asante kwa kusalia nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Maria Baso, kwa niaba ya wote asante, na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram @MlimaniOfficial na YouTube Mlimani TV. Kwa heri kwa sasa.